Anaishi kama choo pale, nyumba yake iko kama choo. Wewe Dotto Magari ni anakaa hapa choo hapa yeye, yani jamani, watu wana roho ngumu. Yule inabidi yani kwa kweli, yani dirisha lake hapa choo hapa yeye, wanashindana mapumzi. Jamani, kwa kweli kupitia hii fedha ambayo imepatikana hapa ya Platinum ya ubalozi huu, nadhani tutaenda kumjengea choo na pia tutampa mke wake mzigo wa kutosha ili kumfanya asihangaike tena kutafuta fedha za kununua diapers. Si tutampa, au sio bwana? Ndio maana nataka nimpelekee mke wake diapers za kutosha, lakini Mwijaku mtoto wake pia tutampelekea za kutosha, kwa sababu ni vijana wangu, nimewafundisha kazi. Hata huyu ambaye anakaa karibu na choo tunaenda kumtoa chooni. Hatuwezi kukuwa na mtu ambaye tumemfundisha kazi alafu anakaa. We Doto, wewe unawezaje kukaa hapa wewe hapa choo mnashindana? Unaweza kupumua? Ndio maana anaongea pumba tupu akitoka mle.
Umeenda kwake?
Nimeenda, nimepaona. Nimeenda, nimepaona, nimeona hali yake ilivyo. Kwanza ni chumba, sebule yake amekata na pazia.
Kwamba
Yaani ni chumba kimoja, sebule ameweka pazia ndio limekata huku chumba, hapo mbele ya pazia ndo sebule. Ni mtu anaishi maisha ya ajabu sana. Hana gold, hana gold, hana gold.
amesema
Hana gold, hana gold, hana gold. Hana gold. Niko tayari nifungwe. Hana gold. Hana.
atakufanyia operation.
Yaani mimi niko tayari, lakini na yeye tutamhamisha sasa apate sehemu nzuri. Umeona hapa anapapondaga au Baba Levo anakaa sehemu hamna parking. Gari yangu hiyo hapo nimepaki na nyumba mnaiona hiyo hapo. Ni sehemu safi pa kuenjoy. Namtafutia hapa chumba kimoja 700,000. Tampangishia hapa aje akae hapa yeye na mke wake, watoke kwenye vyoo.
Na hii ndio gari ambayo ilikuwa garage juzi.
Wala usio na wasiwasi, gari zote zinatoka garage, gari zote zinatoka Japani, wa Japani wameshatumia, wanatuletea sisi, tunatumia. Hamna mtu amenunua 0 kilomita hapa, ni wachache sana, labda Diamond Platnumz.
Pia jamaa ndio
Labda Diamondplatnumz peke yake ndio ameweza kununua Rolls Royce.
Tuongelee issue ya umetaja gari ya Diamond, tutakuja baadaye maana ina
Hawako sawa na Diamondplatnumz, ndio maana ameamua kuegemea upande mwingine wa Harmonize. Na hata juzi kati wakati Dvoice wanamtambulisha hakuhusika mtu yoyote.
Yeah.
Baada ya story tulisikia kwamba aligombana na mtangazaji wa Wasafi FM pale,
Yeah.
mfanya kazi.
ndio mpaka ikafikia Diamond akachukia na hawako sawa sasa hivi, wana mahusiano mazuri.
Ni kweli.
Hivi kuna ukweli kiasi gani?
Na hajashare chochote
Diamond na Rayvanny nadhani wanachati sana kuliko Diamond na Mbosso. Nadhani hiyo iko clear. Diamond hajawahi kumchukia Rayvanny, Rayvanny hajawahi kumchukia Diamond. Naona ni watu wanafanya kazi pamoja, wanachati, wanaongea, wako vizuri. Umeelewa vizuri. So haya maneno mengine yanayosema huyu akushare, akufanyaje, kila mtu ana mipaka yake, kila mtu ana formula zake za system ya kuendesha mziki wake. So kwa mimi, kwa upande wangu mimi ukiniuliza maswali ya Rayvanny na Diamond na kati naona wanavyochat, tena mimi naweza nikamtumia message Diamond asijibu, Rayvanny akamtumia akajibiwa hapo hapo. So kwa mimi naona kama wanachati zaidi na ni marafiki.
Ndio ugomvi wa Rayvanny na
Ni mambo ya kawaida kwenye show kutokea magomvi, ni kitu cha kawaida sana. Hasa wala. Mimi mwenyewe nyinyi hamjui tu. Mimi mwenyewe nishai kugombana kwenye mashow, kwenye nini, nikasimamishwa kazi Wasafi. Sema nikisimamishwa kazi nyinyi hamwezi kujua. Sababu napiga kelele huku nje, naziba magepu.
ugomvi wa Rayvanny na Marioo
Naziba magepu. Sasa kwa hiyo huwezi kuona kama Baba Levo amesimamishwa au hajasimamishwa kazi, kwa sababu kelele ni ile ile. Hasa, lakini kiuhalisia huwa inatokea kupishana kauli kwenye kazi ni kitu cha kawaida kabisa. Na sio tu Rayvanny na wafanyakazi wa Wasafi, hata Diamond mwenyewe na wafanyakazi wa Wasafi kuna vitu anataka viende hivi, vikienda tofauti anafoka kama bosi. So imekaa hivyo, hiyo ni kitu cha kawaida.
straight kabisa, na zinakuwa zinamhusu msanii mpya wa WCB kwamba Dvoice quality yake mbaya kwa kawaida, album yake wana force sana, zinapokelewa vipi?
Yeah. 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 Sasa utofauti wa Dvoice na Harmonize ni kwamba Harmonize ni msanii ambaye ameshafanya vizuri. Kwa ukishafanya vizuri watu wanakuwa wanakuamini kwa kile ambacho wewe unakileta. So ukiboronga inaonekana kabisa kwamba sasa naona mlango wa kushuka umefunguliwa kuteremka. Dvoice ni msanii mpya wa WCB, ndio kwanza anaanza. Kwa hiyo bado ana nafasi nyingi ya kujaribu Kuweza kujitengeneza kuwa mzuri. Lakini mtu anayeponda nia album ya Dvoice ni muongo, kwa sababu ndio album ambayo inaongoza streaming sasa hivi kwa nchi yetu ya Tanzania. Ndio zote kote yuko namba 1 trend YouTube, yuko kila sehemu, nitakupiga wewe.
Kwenye platform gani?
Yuko kila sehemu Dvoice, au hujui wewe? Nenda YouTube hapo angalia. Kumbe unauliza maswali mwandishi wa habari uangalie ufuatilie vitu.
Platform Spotify ana streams ngapi?
Oh yes, sasa ndio unaanza sasa kuniuliza sasa maswali.
Nimesema zote.
Sikia, nataka nikwambie kitu kimoja. Maswali unaniuliza ni maswali ambayo niliyakataa darasa la 7, nikasema bora mtihani nifeli niondoke zangu.
Sawa. Baba Levo, ngoja nimalizie kitu kimoja Baba Levo.
Uniletee mambo ya mahesabu magumu magumu hapo.
Tumeona ukaribu wa Rayvanny na Harmonize wamerudisha ushikaji wao ambao walikuwa nao WCB.
Yeah. Yeah.
Walikuwa na mikanganyiko lakini washamaliza. Hiyo ni moja.
Sawa.
Lakini pili pia Harmonize ameletwa karibu pia na Ali.
Yes.
Alikiba, umeona huo?
Yeah.
Na even Alikiba na sasa hivi yuko free, anacheza ngoma Harmonize, anamtaja tukuwe kuona.
Yes. Yeah.
Kwenye game impact ikoje? Tuangalie kwa wao alafu tuje kwenye game.
Sisi tushatabiri hilo. Sisi tushatabiri hilo kupitia wimbo wa Baba Lao wa Diamondplatnumz. Nadhani unakumbuka Diamond kwenye wimbo wake wa Baba Lao aliwaambia hata wakiungana wapi? Umeelewa vizuri? Wataweza kweli? Wapi? Kushindana nasi? Hata wakiungana, yani waungane wote wawe 7. Achana na Alikiba, Rayvanny, Marioo, Harmonize. Hawa ni wanne. Tuona Marioo hapo, Marioo umemweka hapo. Tumtoe Marioo. Wako watatu. Alikiba, Rayvanny, Harmonize wako watatu. Hawamwezi Diamond.
Kwani wanaungana kwa sababu ya Diamond?
Eh? Asa kwani umeniuliza hilo swali?
Nimekwambia unaona impact gani kwenye game? Sijakuuliza kuhusu Diamond mimi.
Nikajua labda unaona kama ndo pamoja na kuungana hawatamweza Diamondplatnumz, lakini pia ni nzuri.
Sijakuuliza kuhusu kushindana Diamond.
Wameungana ile mzidi.
Baba Levo.
Wameungana ili kama wanaungana ili no, kama ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ngoja, ngoja. Wanaweza vita. Wanaweza vita.
Let me tell, niweke hii kitu clear kabisa. Diamondplatnumz hawezi kumzuia mtu yoyote asiongee na mtu yoyote. Kwa sababu yeye pia kuna watu anaongea nao ambao wao pia hawaongereshani. Kwa mfano Diamond anaongea na Marioo. Marioo na Ray ni kama ni popo mbili zavuka mto. Umeelewa vizuri? Lakini hawezi kwa hiyo kama Diamond anaongea na Marioo na anaongea na Ray, kwa hawezi kumzuia Ray asiwezi kuongea na watu ambao labda Diamond yeye aongee nao. Hiyo Diamond wala hajasema na wala hataki. Yeye hichi kinachofanyika, yeye ndo anapenda kuona Bongo Flava inazidi kushika nafasi kwa sababu yeye sino baba yuko juu.
Mimi bwana, unaelewa swali langu? Sijauliza kuhusu Diamond.
Ina impact gani kwenye game?
Nimekuuliza Harmonize na Rayvanny kurudi ushikaji wao, impact ikoje?
Yeah.
Lakini pia Alikiba karibu na Harmonize, impact ikoje kwenye game? Kwa sababu mambo ya vita tulishachoka sisi Tanzania tangu kitambo.
Yeah. Hiyo ni kweli.
Wameungana, ndio nimekuuliza swali langu, impact ikoje kwenye game ya Bongo Flava? Diamond sijamtaja hapa.
Mimi nadhani okay, nataka nikwambie kitu kimoja. Impact yao ni nzuri na tunaipenda na tunaona wanachangamsha zaidi game ya Bongo Flava. Lakini kama ndo wameungana ili kumshambulia Diamondplatnumz, hiyo ndio hawataweza. Yaani isiwe kwa lengo baya.
Peleka huko.
Isiwe kwa lengo baya.